Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yeah, dabi ikiwa inaendelea kugonga katika vichwa vya watu na presha ikiwa inapanda na kushuka. Kuna moja kati ya taarifa ambayo leo nimekuletea hapa kuelekea katika mechi hii ya dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa wapenzi wa soka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya mechi kubwa ambayo leo itawakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 katika saa za Afrika Mashariki, ambapo miamba hawa kutoka Kariakoo Young Africans maskani yake ikiwa ni Twiga na Jangwani hapo jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club makao makuu yake ikiwa ni Msimbazi Kariakoo, wote ni watoto wa Kariakoo, leo wanakutana kumenyana kwa mara nyingine tena. Ikumbuke katika mechi za hivi karibuni head to head, katika mechi tano zote Young Africans ametoa kipigo na ametoa adhabu kali kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba imekubali kipigo hicho pasina shida na pasina shaka yoyote. Je, leo watakacha tena? Leo wataleta timu uwanjani? Ndio swali la kujiuliza hapa, wakiyakumbuka matokeo ambayo wameyapata katika mechi tano za hivi karibuni. Kabla hatujatazama taarifa hii kwa upana kabisa, nikukaribishe kwa wakati mwingine tena. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video kama wewe ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi. Lakini kama umeshakwisha kusubscribe, asante sana. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nazo katika wasaa wa kusoma comment kwa wewe ambaye ume drop comment yako hapa chini. E bana, kumekwepo kwa tambo za hapa na pale kwa mashabiki na wapenda soka, hasa kwa mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Wamekuwa wakitunishiana misuli kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa katika majira ya saa 10 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports Club katika mchezo huu wa ngao ya jamii. E bana, huu mchezo una maana gani ama una faida gani kwa makocha wawili kwa maana ya Fadlu Davids na upande wa Romain Folz ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans? Kwa upande wa kocha Fadlu Rahman Davids, yeye aliweza kusema hana pressure katika mchezo huu kutokana na kwamba yeye ametoka kupoteza michezo za hivi karibuni kwa Young Africans. Kwa hiyo amejipanga na ameshaona ni wapi ambapo atawadhibiti katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa Romain Folz ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans ambaye ni dabi yake ya kwanza kwa hapa Tanzania, tumeshakwisha kuona ameshiriki katika dabi kadha wa kadha huko katika maisha yake ya ukocha na katika dabi zote ambazo Romain Folz ameshawahi kucheza ni kwamba taarifa ambayo ni kwamba ameshapoteza zote, tena ikiwepo na dabi ya kupoteza bao 5-0 katika maisha yake ya soka. Je, hii itakuwa ni dabi ambayo itakuwa vipi? Maana kwa dabi zake zote akiwa kocha ameshapoteza. Hii hapa itakuwa ni dabi nyingine ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Yanga wakiwa wamempa majukumu mazito ya kuhakikisha kwamba anaibakisha heshima ambayo Young Africans wameitengeneza kwa muda mrefu wakati yeye hayupo. Nafikiri watakuwa wameshakwisha kumpa majukumu juu ya mechi hii na umuhimu wake. Wamemwambia makocha wenzao waliopita walishinda bao 5, wakashinda bao 2, wakashinda bao 1. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wewe kuhakikisha kwamba unaibakisha furaha ya wananchi hapa Jangwani. Lakini pia kwa upande wa Fadlu Rahman Davids, yeye anaendelea pale alipoishia katika mechi ambayo ilikuwa ni ya mwisho ya kuamua ubingwa, nani atakuwa bingwa wa NBC Premier League katika msimu uliokwisha kutamatika, ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao mawili, bao la penalty kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia bao la Clement Mzize ambalo lili Peleka furaha kwa wananchi na kutamatika kwa mechi hiyo ikiwa Young Africans wametangulia mbele kwa mabao 2-0. Leo Fadlu Davids ana kitu kikubwa cha kuweza kukwamisha mipango yote ya wananchi ambayo wamekwenda kuipanga na kuiseti juu ya kile ambacho wanakwenda kukiaminisha kwa wananchi na mashabiki wote kwamba bado Young Africans ni mbabe kwa Simba Sports, hasa wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wote wapo nyumbani. Nini kitakwenda kutokea? Moto mkubwa utakwenda kuwaka na utakwenda kutoa vumbi hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kukiwa na tambo za mashabiki wa klabu ya Simba, nimesikia moja kati ya shabiki mmoja nguri wa klabu ya Simba, yeye aliweza kusema kwamba tayari wameshakwisha kuandaa mabegi kwa ajili ya kumfungashia virago kocha wa Young Africans Romain Folz endapo atakapopoteza mechi hii, kwa sababu Young Africans hawana mshipa wa huruma kabisa. Endapo kama kocha atafanya vibaya mechi moja tu, hapo hapo ataachwa. Kwa hiyo wao kama Simba wameshakwisha kuandaa mabegi ya kocha huyu. Lakini kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans, tumeona mashabiki wengi wakiwa wanatoa ahadi juu ya mechi hii kwamba lazima watafunga, na endapo watafunga kuna ahadi ambazo wamekwisha kuzitoa. Lakini kikubwa tu ni kwamba Young Africans wanajiamini sana juu ya mechi hii, wao wakiamini, wakiwaamini wachezaji wao, na kuna baadhi ya mashabiki ambao wameweza kabisa kukipanga kikosi na kuwataja wachezaji nguri ambao wameshakwisha kusajiliwa na ambao wapo tayari katika kikosi hiko cha Young Africans. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo ni kama kodi iliyofichwa. Sasa wewe mwanafamilia wa HNT Media, naomba unisaidie kuifungua kodi hii katika comment section hapo. Msemaji wa klabu ya Young Africans ameweza kuposti picha ya Celestine Yakuwa Dudu Washa pamoja na picha ya Clement Mzize, akaandika tukutane Benjamin Mkapa. Hebu nisaidie kufungua kodi hii katika comment section hapo. Ameandika hivyo akimaanisha nini? Kwa sababu ni kama kodi fulani ambayo imefichwa. Niandikie katika comment hapo, alafu mimi nitakuja kupita nazo comment zote katika wasaa wa kusoma comment kwa wewe mwanafamilia ambaye umechagua update hizi na umechagua HNT Media kuwa kituo chako bora cha matangazo na habari za michezo ambazo zinakujia kila siku. Lakini kitu cha kukwambia na good news ni kwamba sisi tumepiga kambi katika kukupasha taarifa na matukio yote yatakayokwenda kuhappen katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi ni kwa ajili tu ya kukuupdate ili uweze kujua kwamba ni nini kinachoendelea mpaka sasa. Unaambiwa uwanja umeshaanza kutapika. Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kuanza kuingia katika uwanja wa Benjamin kuhakikisha kwamba wanaupamba uwanja huu na kuwa moja kati ya historia nyingine ambayo inakwenda kuandikwa leo siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini tukirudi katika historia, kuna moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba dabi zote ambazo Young Africans amecheza siku ya Jumanne dhidi ya Simba zote amepoteza. Mechi ambayo imechezwa mwaka 1977 Yanga akipoteza kwa bao 5-0, mechi ambayo imechezwa 1992 ilikuwa ni siku ya Jumanne kama leo, Young Africans akipoteza bao 1-0. Leo ni siku ya Jumanne, siku ya tarehe 16. Nini kitakwenda kuhappen na nini kitakwenda kutokea? Je, historia ya Simba Sports Club kwenda kuonyesha ubabe mbele ya Young Africans katika siku ya Jumanne utaendelea, ama Young Africans watakwenda kukata utepe juu ya historia hiyo? Bana, nikwambie kwamba leo historia inaandikwa na leo historia inavunjwa. Twende sawa kwa wewe ambaye umeshakwisha kuchagua HNT Media kuwa kituo chako cha matangazo. Ni kukaribisha tu kwamba endelea kwa pamoja nasi ili uweze kupata taarifa zetu tunazokuwa tunakuletea kila siku kila wakati. Lakini nikwambie tu kwamba comment yako ni ya muhimu sana, na usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, lakini pia kwa upande wa TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu zote za kimichezo tunazokuletea kila siku kila wakati. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo. Bye bye.